Watanzania waishio nje ya nchi Diaspora wametakiwa kuwekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo hapa nchini ili kukuza uchumi wa taifa na kukuza sekta ya uwekezaji. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na waliokuwa washiriki wa kongamano la wana Diaspora baada ya kutembelea mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba za kisasa kwa ajili ya makazi katika eneo la Kigamboni chini ya kampuni ya AVIC Coastland Development ya nchini China. Taarifa zaidi na Edward Kondela.
Za kongamano kwa ajili ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya wanadiaspora pamoja na Watanzania wanaoishi hapa nchini ambao wanafanya shughuli mbalimbali, shughuli ndogo ndogo na shughuli za kati. Washiriki wanatembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ili kupata elimu ya vitendo.
Washiriki hao wakiongozwa na uongozi wa kampuni ya Avic Coastland Development ya nchini China inayotekeleza mradi huo, wameweza kutembelea mradi wenye aina 7 za nyumba, ikiwemo pia maeneo ya michezo, maduka makubwa na huduma mbalimbali.
Nitapeleka maoni yangu kwa watu, kwa jamii ya Watanzania wanaoishi Sweden na hata nchi nyingine, ili kuwaeleza kwamba Tanzania sasa hivi tuko tayari kupokea na kuyatekeleza majukumu ya Mtanzania kuishi katika mazingira mazuri na ya kisasa na kuwaelimisha watoto wetu pamoja na jamii.
Kipindi hiki kimekuwa cha manufaa zaidi kwa sababu imeweka msisitizo kidogo kwa wanadiaspora kuja kuwekeza nyumbani. Ni jambo zuri, wanadiaspora wanalisapoti sana na wanalifurahia.
Watu wa nje basi inawasaidia wao vile vile wanaporudi, walao wanaweza wakanunua nyumba na kuwa wanafikia na sio kufikia hotelini ama sehemu nyingine. Na, maki nyumbani ni nyumbani, ni vizuri kufikia kwako.
Meneja mauzo wa kampuni hiyo Anaeli Mrekaria ameelezea faida ya mradi huo kwa Watanzania, huku mkurugenzi msaidizi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Utawala Hamisa Mwakawago akiwapa moyo wana diaspora kuwekeza nchini mwao.
Avic Town Kigamboni. Leo tumepata nafasi ya kutembelea ule mradi wa nyumba 160 na ni zoni ya kwanza tu katika zoni 12. Mji huu ni mji ambao umetengenezwa kisasa kabisa, na wasipoteze kutuma pesa zao kwa watu ambao watawapotezea pesa zao, ila waje wawekeze mahali ambapo panaeleweka, panaaminika, mahala hapa kwenye nyumba za makazi na kwenye mji wa kisasa kabisa Tanzania.
Na encourage diaspora ambao wako nchi za nje, wengine wameshindwa kabisa kurudi nyumbani, wameshindwa kurudisha pesa hapa nyumbani kwa kuja kuwekeza au kwa wanataka kujenga makazi ya, kwa sababu hakuna usimamizi. Ndugu sasa hivi hawana uaminifu, wakiwapatia ndugu pesa labda simamia mradi huu, akirudi mradi ule unakuwa haupo, labda nyumba inakuwa haipo kabisa. Matokeo yake unakuwa ni mtafaruku katika ndugu.
Mtu kwao wekeza nyumbani ni mbiu kuu ambayo imejikita katika kongamano la kimataifa lililojumuisha Watanzania wanaoishi nje ya nchi, wana diaspora pamoja na Watanzania wanaoishi hapa nchini kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo nchi ya Tanzania imeweza kujikita katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.